CFAM TV, House of Prayer.
Baada ya Sauli kumkataa kutii sauti na kumsikiliza Mungu na amri za Mungu, sasa ndiye anazungumziwa maneno haya.
Ore ake pee Ore ake peening peeny Saul kulo omon lenkai ninye elikieki kulo omon.
Mungu anasema atakao niheshimu nitawaheshimu,
Ore lelo laenyit naenyit.
na atakaye nidharau nitamwacha milele.
Ore ilo laamenaa naa kaing'uaa ntarasi.
Alafu nafuatilisha mpaka nyumbani mwake, nyumba ya baba yake, nyumba ya bahari yao, yani orgelata lenye, sijui inaitwa orgelata kwa Kiswahili inaitwa nini?
Ni
Hiyo bahari, hiyo bahari.
Ukoo.
Ukoo wao, mpaka ukoo wao anafuatilia kisasi kisasi.
Ormarei, ormarei lenye.
Anamwambia Sauli, hakutakuwa nyumbani kwako hata mtu mzee.
Ore tenkaji,
Wote wakifika tu kuwa nini wanakufa.
ore ake peebaiki enkata neye, neye, neye.
Wakifika tu kuwa watu wazee wanaua. Mungu anaua. Akifika tu kuwa mtu wa maana, Mungu anaua.
Ore ake peeku oltung'ani kitok ning'uari.
Akifika tu watoto kukua kujaribu kuwa watu wazima wanauawa.
Ore ake peebaiki entito nebulu neye.
Kwa sababu ya kutomheshimu na kutotii neno la Mungu.
Tenkaraki itu ening ororei lenkai nemeenyit Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu wa mbinguni atusaidie.
Metaretu yiok Enkai eshumata.
Sema amen kubwa. Kila mmoja sema amen kubwa.
Amen.
Niangalie, maana naangalia watoto wale.
What? Nakera kuna entirring'ata, entirring'ata, entirring'ata.
Mtulie. Kimya. Na mnisikilize, huu ujumbe sio mchezo.
Ore ele kilikuai mee olendala.
Kwa hiyo tukimheshimu Mungu,
Ore ake pee kiyanyit Enkai
Mungu atakuheshimu siku zote za maisha yako na nyumba yako na watu wenu na hata ukoo wenu. Kwa sababu yako Mungu ataheshimu.
Nikiyanyit sininye Olaitoriani amu itoning'o iyie mpaka ormarei lino.
Lakini ukicheza na Mungu na kucheza na maisha ya wokovu na maisha ya uzima ambao Mungu amekupa, Mungu atakukataa milele.
Ore ake piinguranie enkishui arashu enjeunoto piilo adalare nekilo Enkai aeny tarasi.
Na ni kweli, sikiliza.
Nining'o.
Nakumbuka wakati fulani basi baada ya Daudi kukalia kwenye uongozi wa kifalme,
Ore ake peetonie Daudi erikore olaiguanani,
akakumbuka uhusiano aliokuwa nayo yeye na rafiki yake alikuwa anaitwa Jonathan.
nedamu naboisho apa arashu shoruetisho apa naata ninche o Jonathan.
Jonathan alikuwa ni kijana wa mfalme Sauli.
Ore Jonathan naa olayioni apa lolaiguanani Saul.
Siku moja Mungu akamkumbusha ule urafiki na uhusiano aliokuwa nao.
Ore nabo olong nitadamu Enkai enapa shoruetisho naata ninche pokira.
Akauliza, katika nyumba ya Sauli hakubakia mtu
Amaa tenkaji e Saul kitu eleku oltung'ani
ili nimfanyie mema ya alivyonitendea Yonathani rafiki yangu?
Paitaas isupati naitaasa olchore lai Jonathan?
Watu wakamwambia, niangalie.
Ng'uraki.
Watu wakamwambia hakuna aliyebaki, amebaki mmoja, tena ni kiwete mlemavu ambaye na yuko kule mahali panaitwa Lodabari kule kwenye majengo ama slums, huko mahali wanapokaa watu maskini na watu ovyo. Ako mmoja amebaki huko kiwete.
Nejokini metii obo meteleku ormaima obo otii idie wueji netonie irmaiman enkanasa oolaisinak.
Sasa fikiria nyumba ya mfalme ama nyumba ya boma ya rais,
Tadamu siyie enkaji olaiguanani arashu enkang orais arashu ormarei lorais,
ukoo wa rais, alafu wamekufa wote, amebaki mmoja maskini wa kutupwa,
neye pookin, neleku obo aisinani
ako kule kwenye slums,
netii inakop oolaisinak, ewueji netonie iltung'anak ilaisinak ormaiman.
mahali watu wanakoishi wabaya, maskini wa kutupwa. Lakini Daudi kwa sababu ya ukomavu wake na roho ya Mungu iliyokuwa ndani yake, akasema nataka nikule na huyo maskini na huyo kilema na huyo mlemavu, nikule na yeye na nikae meza moja naye.
Nejo Daudi tenkaraki ore Daudi tenkaraki embulunoto natubulua nejo nchere oltau lenkai oota kayieu nanya tenebo oilo aisinani oilo maima.
Mambo kuwa hivyo kwenye ufalme huo, kwenye nyumba hiyo ya Sauli, ni Sauli kwa kutomheshimu na kutomtii Mungu na yale Mungu anasema.
Kanyoo naishoo nena metaasata tiatua enkaji e Saul? Naa Sauli olaiguanani ninye oitaasa nena.
Ndio maana Mungu anasema maneno haya mazito. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 13.
Iesat Orkipaareta ematua 13.
Oh, Ramayandeleboza. Mlango wa 13, Matendo ya Mitume.
Iesat Orkipaareta ematua 13.
Paulo akihubiri Injili ya Kristo ya msalaba, wokovu, ya wokovu.
Kegira Paulo alikioo elikioroto osalaba eyieunoto.
Anasema maneno haya.
Nejo kulo omon, nining'o.
Sikiliza. Matendo ya Mitume 13
13 too Iesat Orkipaareta.
ule mstari wa tuanze wa 20.
Maiteru torkereri le 20.
Baada ya hayo akawapa waamuzi
Ore tenana pookin nisho ilarishak
hata zamani za nabii Samueli.
tenkata oloiboni Samuel
Hatimaye wakaomba kupewa mfalme.
neomon peishori olaiguanani.
Kupewa mfalme.
Peishori olaiguanani.
Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi,
Nisho Enkai Saul enkerai e Kish,
mtu wa kabila la Benjamini,
oltung'ani lormarei le Benjamin, tenkata oolarin 40.
kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumuondoa huyo,
Ore ake piiwuang'ie ilo,
akamwinua Daudi awe mfalme wao,
nilepunye Daudi metaa olaiguanani lenye.
ambaye alimshuhudia akisema,
Nishakenoo ejo,
nimemuona Daudi mwana wa Yese,
atadua Daudi olayioni le Yese,
mtu anayeupendeza moyo wangu,
oltung'ani oitiship oltau lai,
atakayefanya mapenzi yangu yote.
oas iyieunot ainei pookin.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Ore teishoi enye neyaki Enkai Israeli elakunoto.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nchere Yesu enaa enaisiligie.
Haleluya!
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Mtume Paulo anahubiri Injili kwa watu hawa,
Egira Paulo alikio elikioroto te kulo tung'anak,
anawakumbusha jinsi Mungu alivyofanya,
egira aitadamu enaa enaasita apa Enkai.
ya kwamba huyo Mungu wa Ibrahimu alivyomuinua Sauli, alimchagua Sauli mwana wa Kishi.
Ore nai Enkai nategelua Saul ina layieni le Kish.
Baada ya watu kusema hatutaki kuongozwa na manabii wa zamani, hatutaki kuongozwa na Mungu, tunataka na sisi tuwe na mfalme mwanadamu kama vile wa mataifa mengine walivyokuwa wanafanya.
Nejo iltung'anak, peejo iltung'anak le Israel nchere meekure kiyieu nerikoo iyiook iloibonok, kiyieu nekitum siyiok olaiguanani anaa irkulie oshon.
Mungu akawapa mfalme Sauli,
Nisho Olaitoriani olaiguanani Saul, kake nelo ainyala olopeny, nelo aeny esuj inkitanapat Enkai.
lakini akaasi, akakataa kumtii Mungu. Biblia inasema Mungu akamuondoa,
Nejo Olaitoriani niwuang'ie
akamuinua Daudi mwana wa Jese, ambaye Mungu alimshuhudia kwamba nimemuona mtu katika nyumba ya Jese anayeupendeza moyo wangu,
nchere nejo Olaitoriani nilepunye Daudi olayioni le Yese amu itishipa oltau lenye.
naye atakayetenda mapenzi yangu yote katika yeye na kizazi chake,
Naa keas ninye yieunot enyena, yieunot Olaitoriani enaa mpaka eishoi enye.
na kupitia yeye katika uzao wake atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo.
Ore eimu ninye tina ishoi enye neini olalakunoni naa Olaitoriani la Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana atukuzwe.
Mishori Enkai enkisisa.
Hey, haleluya.
Haleluya.
Basi twende hatua 8 za kukomaa kiroho.
Iroruat isiet ebulunoto oltau.
Hatua ya kwanza ni andika,
Eroruata edukuya, tisira
kutii. Kutii mamlaka ya mzazi,
piiyanyit enkitoria entoiwuoi.
au kutii mamlaka ya mzazi wa rohoni
Piiyanyit enkitanapata entoiwuoi enkiyang'et ata nosesen.
na hata mzazi wa mwilini. Obedience, kutii, hasa kutii mamlaka ya mzazi wa kiroho na hata mzazi wa mwilini.
Piiyanyit, piiyanyit nisul nilo ayanyit enedukuya ina.
That's number one. Hatua ya kwanza ya mtu kukua, kukomaa kiroho ni lazima awe mtiifu.
Ore eroruata edukuya oltung'ani ebulunoto oltau naa piining'isho.
Kama Hujakomaa na wewe bado ni mtu wa mwilini, lazima ukomae.
Tenira oltung'ani obolong'u, mining intoiwuo inono enkiyeng'et, mining intoiwuo inono osesen, eton ake ira kiti neton itu ibulu.
Nini kilichomkataza kumfanya Mungu amtupe Sauli milele na kumkataa asiwe mfalme wa Israeli? Ukaidi na kutotii.
Kanyoo naishoo Olaitoriani metanang'ai Saul aitayu tiatua erikore naa embolong'u natabolong'ukia Olaitoriani.
Nini ilimfanya Mungu amshuhudie Daudi, kijana Daudi, na kusema nimemuona mtu wa roho yangu atakaye anayependeza moyo wangu, anaitwa Daudi akiwa bado kijana? Nini ilimfanya Mungu aseme na kushuhudia hivyo? Ni utiifu wa Daudi katika maisha yake kwa Mungu na wazazi.
Kanyoo naishoo Enkai, kanyoo naishoo Enkai mishakenoi Daudi tedukuya iltung'anak arashu tedukuya olosho naa ening'oto naning'isho.
Pale tumesoma Samueli wa kwanza 17:17. Biblia inasema Samuel, Yese akamuita Saul, Daudi akamwambia, nenda pelekea ndugu zako chakula kule kwenye jeshi, na hakujibu swali. Biblia inasema akaondoka asubuhi na mapema, akaacha kondoo, akaenda akatii kwenda kuwaona ndugu zake na kuwapelekea chakula.
Nejo sirani nchere tinewueji nekisoma ina matua 17:17, niipot Yese Daudi peirriwaa peelo ayaki ilalashera lenyena endaa tidie wueji netii esiai.
Utiifu. Na ukumbuke ndugu zake ni wale walikuwa wakienda kwake kwao, anaambiwa wewe kiherehere ndio imekuleta hapa.
Tenilo ormarenge likiyakini,
Tunajua wewe ni kiherehere, unataka tu kuona vita ikiendelea, unataka tu kuona mambo yanayofanyika.
kiyieu ake nidol olarrabal egira alo dukuya, iyieu nidol intokitin egira aasa.
Sasa Daudi hakumwambia baba yake siye, maana ndugu zangu huwa wananisomea, wananidharau, wanaona kama mimi ni kiherehere, nakuja kuwatazama kuja.
Itu ejoki Daudi malo amu kaapona naamenaa nedol enake kaata ormarenge.
Kwa hiyo Daudi hakumwambia baba yake hivyo kwamba hakunung'unika.
Itu ejoki Daudi menye nejia, itu ing'unyung'uny.
Lakini Biblia inasema aliondoka asubuhi na mapema na kutii hii kile ambacho baba yake amemwambia.
Nejo Biblia nchere niipang tedekenya nasirie nelo neenyit ina natiaka papai lenye.
Kutotii ni
Ore enemining'isho naa orkuak.
tabia ya uchanga, ya utoto, wa kutokuwa na kukomaa kiroho.
Ore tenemining'isho naa orkuak le keraisho litubulu tenkiyang'et.
Lazima tutii amri, tutii mamlaka ya wazazi wa kiroho. Na naposema wazazi, tuna wachungaji, tuna maaskofu, tuna wainjilisti, tuna wazee wa kanisa, tuna mtu yeyote ambaye amekuwa kiroho kukuliko na amewekwa katika uongozi, huyo ni mzazi wa kiroho na lazima utii. Usipotii, wewe bado ni mchanga kiroho na una tabia mwilini.
Ore oltung'ani pookin otipikaki, otipika erikore metaa olaing'urani arashu olarikoni tiatua enkaji Enkai naa lasima piiyanyit nining'.
Daudi hakujibu swali la baba yake.
Itu ewoliki, itu ing'unyung'uny,
Hakunung'unika, hakujibu baba yake, hakuwa na mjadala na baba yake.
nemeeta entoki naidim atushukoki menye.
Nini kinachowaua watu? Na watu wanakufa ovyo ovyo, watoto, watu wachanga kimaisha, wanakufa kiroho, wanakufa kimwili haraka haraka, hata kabla hawajafikisha miaka vile Mungu anataka. Ni tabia ya ukaidi na ukatili, kutotii ya wazazi wa kiroho na kimwili.
Kanyoo naishorita iltung'anak, kanyoo naishorita iltung'anak metumurrata aa nkera kutiti aa dorropu naa ening'oto tenemening'isho.
Hiyo ndio inawaua. Hatua ya pili, angalia mstari wa 32.
Ore eniare, ng'ura 32
Ile Samueli wa kwanza 17, tuko hapa, hatutoki hapo sasa.
Samueli 17,
Ile Samueli, tuko hapo kwenye Samueli.
kitii inewueji ina palai e Samuel, ina Samuel ake ledukuya 17 tematua, orkereri lenye le 32, orkereri lenye le 32, 32, nejo nji Biblia,
Ile Samueli wa kwanza ile mlango wa 17 pale. Angalia mstari wa 32. Verse 32. Verse 32. Biblia inasema mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli,
nejoki Daudi Saul
asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
peemiterre oltung'ani obo oltau lenye amu ore nanu naa kalo aarare ele ayioni lememurata.
Step number 2, ama hatua ya pili.
Eniare,
Andika kupeana Matumaini.
Piincho iltung'anak osiligi.
Give Kupeana matumaini. Give hope to people.
Piincho iltung'anak osiligi.
Kupeana, mtu aliyekomaa kiroho huwapa watu matumaini. He give people hope.
Ore oltung'ani otubulua tenkiyang'et nisho iltung'anak osiligi.
Daudi anamwambia Sauli, asizimie mtu moyo, asizimie moyo. Mimi nitakwenda kupigana naye.
Peeming'er oltung'ani. Naa kalo nanu aarare ele Filisti.
Wakati taifa nzima walikuwa wamekufa moyo,
Olosho msima etigilate apa tauja.
walikata tamaa, walivunjika moyo.
Etigilate tauja. Etigilate tauja.
Akamwambia asife mtu moyo, mimi nitakwenda kupigana naye.
Peemegil oltung'ani tau. Kalo nanu aarare ele tung'ani.
Katika kanisa tukiwa na watu waliokomaa kiroho,
Ore te kanisa tenikiata iltung'anak otubulutua tenkiyang'et, nemegil iltung'anak iltauja.
watu hawatavunjwa moyo. Hata kama mtu ana udhaifu gani,
Ata teneshol oltung'ani kununaja, migil tau.
hautavunja moyo, lakini utatia moyo ya kwamba usife moyo, jitie nguvu.
Kake ilo aitagol. Nchere milo migil tau. Ntagoloi.
Daudi anamwambia mimi nitakwenda kupigana naye, asife.
Nejoki Daudi kalo nanu aarare.
Hiyo ndio hatua ya pili ya mtu kukomaa kiroho.
Ina eroruata eare oltung'ani otubulua toltau.
Hawavunji watu moyo, hawakatishi watu tamaa,
Megil iltung'anak iltauja. Melo agil iltung'anak tauja.
hamfanyi mtu ashindwe, lakini atajaribu vile kufanya mtu ainuke na kuendelea.
Misho oltung'ani metalaikinoi kake kisho oltung'ani aing'oru eniko pee elo dukuya.
So he give people hope of the future,
Nisho iltung'anak, kisho iltung'anak osiligi le taisere.
ya baadaye. Hallelujah.
Haleluya.
Point number 3, sababu ya muda.
Ene uni tenkaraki enkata.
Hatua ya tatu.
Ene uni
Angalia mstari wa 36.
36.
36 hapo hapo Samueli 36.
Ina palai ake Samuel.
Mtumishi wako alimuua simba, mtumishi wako alimuua simba
Etaara osinka lino orng'atuny orng'arurumi.
na dubu pia, Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
Ore ele Filisti lememurata naa keeku nabo elelo.
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amu etedia iljeshi le Nkai.
Hatua ya tatu ya mtu kukomaa kiroho,
Ore ene uni oltung'ani otubulua tenkiyang'et,
kataa kuvunjwa moyo.
tanya peemekigili tau.
Anakataa kuvunjwa moyo. Huwezi kubali kuvunjwa moyo.
Minyorraa mekitigili tau.
Never give up.
Minyorraa mekitigili tau.
Kataa kuvunjwa, anakataa, unakataa kuvunjwa moyo.
Tanya.
Never give up.
Minyorraa mekitigili tau.
Hakuna siku kwa mtu ambaye amekomaa, hata uambiwe nini,
Meeta aikata enkolong oltung'ani otubulua tenkiyang'et arashu toltau, ata tenikijokini nyoo, ata tenikioruni mali inonok, ata tenikiar iltung'anak, ata tenikiarari tiang', ming'uaa Yesu
hata utukanwe, hata unyang'anywe mali yako, hata watu wakupige, hata ufukuzwe nyumbani, hautamwacha Yesu, maana unamjua Mungu unayemwabudu.
amu iyiolo Enkai nigira asere.
Hakuna kukata moyo, kukata tamaa ya kuishi.
Migil mekiiting osiligi.
Kwa mfano
Tanyanyukoto,
hivi majuzi, wiki kama kadhaa, wiki kadhaa Kenya tumekuwa na hali ya kumekuwa na mambo ya kugonga vichwa vya watu kwenye mitandao, kwenye TV, kwenye habari za kusikitisha
ore wikii naatulusoitie, ore te Kenya nikinoto ntokitin naayau irkiliku torrok nemesidan.
ya mama moja askari
Entomononi nabo sikari
ambaye alikuwa na cheo na mali,
naa keeta apa erikore neeta isume
amesoma, sharpshooter,
sidai entasat oleng
piganaji mzuri wa kupiga risasi vizuri,
naa keerisho oleng toorisasini esidai netilisho.
lakini kwa sababu tu ya kukata tamaa kwa yale aliyopitia,
Ore tenkaraki etigile tau tenkaraki nena naimayie
kaamua kuua watu, askari wenzake, rafiki zake wengine.
neer iltung'anak, neer isikarini ilchorueti lenyenak.
Na baadaye wakati serikali nzima ya nchi inamtafuta,
Ore ade ore enkop musima egira aing'aru
yeye hapatikani kwa sababu ana utaalamu na ujuzi mwingi.
amu metumoyu ninye amu keeta eng'eno sapuk.
Aliondoka akaenda akaamua akasema, basi wacha nie sasa, maana wazazi wao walikuwa tunataka kukuona, si ujitokeze tu.
Eitu
Nataka tuseme neema, neema. Wote tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
matejo pookin
Amen. Mbarikiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.